Nimekifanya ndani ya miaka miwili na nusu. Cha kwanza nianze na swala la elimu. Baada ya kuchaguliwa, nilianza na swala la elimu katika shule ya msingi Mwaka. Pale shule ya msingi Mwaka kulikuwa na madarasa matatu ambayo yalikuwa hayatumiki, yalikuwa kama magofu. Niliomba fedha nikapewa milioni 12,500,000 nikaweza kuyakarabati, na sasa hivi ninavyoongea madarasa yale walimu wanatumia chumba kimoja kama ofisi, lakini vyumba viwili vinatumika kama madarasa, likiwepo darasa la saba lakini likiwepo na darasa la kwanza. Lakini nikaenda mbali zaidi, kata yetu ya Tunduma hatuna vyanzo vya maji. Watoto wetu wamekuwa wakipata shida ya upatikanaji wa maji. Nikaenda nikasimama kwenye baraza nikaomba fedha milioni 20 kwa ajili ya kuhakikisha nachimba kisima kirefu cha gari ili tuweze kuwahudumia watoto pamoja na walimu wanaopatikana pale waweze kupata maji salama na yenye uhakika. Kisima kimechimbwa na sasa hivi tenki limeshapandishwa, watoto wanaburudika na maji tiririka muda wote. Lakini nikaomba tena pesa zingine kwa ajili ya shule ya msingi Mpakani. Lengo ni kukarabati vyumba vya madarasa. Tumekarabati vyumba viwili, kila kitu tumeweka, yakiwepo madawati. Kilichobaki sasa hivi ni kwenda kukabidhi kwa wataalamu ili waweze kuyakagua na kuweza kuruhusu watoto waanze kuyatumia madarasa yale. Ni madarasa ambayo yanapendeza, yana rangi nzuri, yana madirisha ya aluminium. Mimi na nilipo hapa sijawahi kusoma kwenye madarasa yenye aluminium. Tulisoma madarasa ambayo dirisha linafanana na mlango wa urefu, lakini hakuna frame, hayajachapiwa. Lakini watoto safari hii wanasoma sehemu ambayo ni nzuri, ina marumaru, ina aluminium, kuna rangi, kuna pendeza. Yote haya sio kwamba tunafanya kwa bahati mbaya. Haya yote tunafanya kutokana na ilani ambayo inatekelezeka ya Chama cha Mapinduzi. Kuna ukurasa unaagiza kabisa tuhakikishe tunaboresha madarasa, na kweli tumeendelea kuboresha madarasa kama mnavyoona pale mkipita, madarasa yako vizuri kabisa. Lakini nimeomba fedha zingine baada ya kuona kuna madarasa mengine bado hayajakamilika. Nimeomba fedha kupitia kwenye mfuko wa mbunge, amenipatia milioni 11 kwa ajili ya kuendelea kukarabati madarasa. Na wahakikishia wanamji wa Tunduma, wanakata ya Tunduma, haya yote yanafanyika kutokana na uongozi ambao uko shupavu. Hayafanyiki kutokana na kwamba tunaleta maneno. Tunafanya kwa sababu mji wetu umetulia, hatuna maandamano, wafanyabiashara wanafanya kazi kwa uhuru pasipokuwa na bughudha aina yoyote. Ndio maana tunafanya maendeleo. Leo hii ndugu zangu, ukiangalia katika kata yangu ya Tunduma hii, ukija kwenye miundombinu, ndugu zangu, barabara ya Sichembe Mbambila tumeipiga kiwango cha lami. Kiwango cha lami kile kimepigwa zaidi ya milioni 12, ambapo barabara ile tunashirikiana na kata ya Maporomoko, na tukaenda mbali zaidi kwa kuwa barabara ile kulikuwa na ukabaji kila inapofika kuanzia saa 2 usiku. Tukaenda kukaa chini na baraza hili la madiwani, tukaomba kwamba jamani, kwenye kata yetu kuna unyang'anyi unafanyika na ukabaji, tunaombeni tuwekewe taa. Tumewekewa taa zaidi ya 23. CCM oye! Ndugu zangu, hizi taa na barabara sileti mimi peke yangu kama diwani wa kata ya Tunduma. Tupo katika mapiga matatu. Nipo mimi diwani, yuko mbunge Silinde, Lakini yupo Mama Samia Suluhu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana akatuletea fedha zaidi ya milioni 200 tuweze kujenga barabara hiyo. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukaangalia barabara hii kwamba sasa kule kuna meremeta. Kwa nini hapa mjini katikati kabisa wanapopatikana wakina mama pasi meremete? Nikaenda kuomba fedha, tumepatiwa fedha, tumeweka taa. Na nyie wenyewe ni mashahidi, wakina mama wafanya biashara hawa wanaofanya biashara usiku, wanaofanya biashara jioni katika barabara hii ya Afrikana kwenda Garden, lakini ukiangalia barabara ya soko la jioni kuja Mashinani, lakini ukiangalia na barabara ya Mashinani kwenda Bomani, tumefunga taa 15. Lengo ni kuhakikisha wakina mama, wakina baba, vijana na mabinti wanaofanya biashara katika mitaa hiyo wanafanya biashara masaa yote pasipokuwa na kuzidishiana fedha, lakini pasipokuwa na kubambikiwa fedha bandia, kwa kuwa panapokuwa na giza ndio wanapotokea vibaka. Sasa hivi wafanya biashara wanafanya biashara masaa yote, umeme wao umekatika, umeme uwepo wao, umeme kukatika hawavijui. Kwa hiyo ndugu zangu wafanya biashara wa soko la jioni, naamini kuna maeneo bado kuna giza, na waahidi sasa, mimi kama diwani wenu ambaye ni mwanenu, mmenituma niende nikawasemea halmashauri. Ndugu zangu, nawaahidi sehemu zile ambazo bado mwanga ni hafifu, tunakuja kuongeza taa, kwa sababu fedha zipo, sio kwamba fedha hamna. Tumetenga zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha mitaa yote katika kata ya Tunduma inapata taa ili iweze kufanya kazi masaa yote.